Sawa. Bwana asifiwe. Yaani ni stendi ya maombi, niliimba tu hiyo stanzi moja tu hivyo, na wakasema wow. Mpaka mwingine msichana akasema mimi mamangu ni Mwisraeli na anangoja askofu. Mwingine akasema hata mimi nyanya yangu ni Mwisraeli, na akasema hata kwetu ni Waisraeli. Wasichana wale walikuwa pale wa askari. Mpaka nikasema shukrani. Akasema Christmas wanakuja nyumbani. Hiyo tu. Kwa hivyo tushukuru kwa yale ambayo imetendeka. Mungu ametuletea kitu kingine kigeni. Na Christmas hii tarehe 24, 25 tutajionea.
Yes.
Tukae na nguvu. Kama ni ushuhuda tukimbie. Msiogope. Kwa kuwa yeye amemletea neno nzuri.
Nzuri.
Yeye ameokolewa, ameokoa nyinyi wote.
Wote.
Kuogopa ni dhambi. Tubu, Mungu akujaze, ukuje huko kama umejaa.
Jazwa.
Na utaona yale ambaye itaonekana na mambo ya vita imeisha.
Amen.
Wakati nilisema, Bishop alisema, unajua naenda kungoja kanisa, nikamwambia ni vipi? Na ako korokoro. Nikamwambia naenda kungoja, anasema enda uwatangaze, hata zaidi aweke kwa mtandao aseme there is no vacancy. Na nikaringa, nikamea mabawa siku hiyo. Siku hiyo nikaenda, eti wakaniinua na wengine wakasema hey, we must go. We must try. Na tukaenda, niliongea na nguvu, lakini sijaona hiyo clip.
Ilikuwa. Niliona kabisa. Unasema kweli.
Bwana asifiwe. Nilisema there is no vacancy. Wacha maadui wasikie. Na nikasema maadui watahangaika na watahangaika mpaka dakika ya mwisho. Sasa dakika ya mwisho ni hii. Tuwapige? Si tuwawachie Mungu? Hivyo. Kwa sababu wakati niliuliza akaniambia washachukua kanisa, nikamuuliza gani? Mimi ndio niko hapa na maaskari wawili. Sijaona mtu akija hapo anachukua kanisa. Akasema si walisema nifungwe niuliwe wachukue. Na mimi nikamwambia watachukua bila wewe. Watachukua bila wewe. Hakuna, mpaka wakati utakubali shikeni ndio itakuwa sawa. Lakini kabla hujakubali
Hakuna.
Kwa hivyo ni shukrani. Mujipigie makofi na mshukuru Mungu. Mungu amewatetea, amerudishia, amewarudishia na amewarudishia na zidi kuwarudishia. Nyinyi mjikaze tu, wale hawana kazi na wale wana kazi, na wote mtetee. Mungu awapee kazi, awapee uzima na mfanye mtende ishara. Sitaenda kwa mambo mengi. Kila ninasema tu nilikuwa naone nyuso yenu kama mko sawa kama mimi sawa tu tushukuru Mungu na tuendelee, ila tu kwaya mniletee. Mniletee kwa mchanga pesa watu wapate mabasi wakuje nyumbani.
Kwaya.
Wakati walitusi bishop anasema ako na Bamnanga Yellowman, walikuwa wanamuita Yellowman, na nikasema Yellowman, na Mungu naye sasa tena basi za shule zenyu ni yellow bus.
Kweli.
Yellow bus. Sasa si Israeli inaanza kitu kizuri. Wakati Israeli ilianza kusema mitume, si mitume iko kwa serikali.
Iko.
Wakati ilianza kusema sub county, county zimekuja. Wakati tutaendelea kuchimbua na kuwapatia nao wanachukua mpaka wakati tutaweka mtu wetu kwa kiti. Ule ambaye ataenda parliament atatutetea. Si mnataka hivyo? Saa jipuke ndani yenu. Saa aende parliament. Saa
Kuja saa hii aombewe. Si mtu ainuke aombewe.
Kwa hivyo ni asante, ni asante. Atainuka kutoka kwa mbavu ya Abrahamu.
Amen.
Na atakuja. Na Abrahamu si ni nyinyi? Yakobo si ni nyinyi? Musa si ni nyinyi? Alafu mnataka mwingine atoke wapi? Atatoka ndani yenu. Na atakuwa kiongozi. Atakuwa kiongozi wetu wa kanisa na kiongozi wa mataifa. Mataifa yote yatakusanyika
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Si mataifa yote yatakusanyika.